Katika kila kaunti humu nchini kuna magwiji wa zamani ambao wanakumbukwa kunradhi kwa michango yao kwa taifa katika fani mbalimbali. Katika kaunti ya Tana River, mwanahabari wetu Lolani Kalu alitembelea familia ya Meza Galana ambaye anakumbukwa kwa usuli wa wimbo wa taifa.
Hii ni safari ya kumbukumbu ya magwiji. Safari hii niko Tana River na gwiji ni mwenda zake Meza Moroa Galana. Tulikutana na watoto wake na kutangamana nao na kutujuza mengi kuhusu shujaa huyo yaliyoibua kumbukumbu sihaba.
Na mzee Meza alikuwa ameoa bibi wawili. Bibi wa kwanza alikuwa anaitwa Florence Hadhia na bibi wa pili alikuwa anaitwa Zipora. Mzee Meza mwenyewe alikuwa ni mwalimu wa shule, wale walimu wa zamani, lakini alikuwa anapenda sana mambo ya kuimba kwaya. Kwa hiyo ilitokea wakati mwingine nasikia Kenyatta alikuwa amekuja pande za Hola na wakaitwa wale walimu wote ambao wanajua kuimbisha nyimbo, na baba akawa ni mmoja wao. Walipoenda kuimbisha nyimbo, kila watu wakapewa sehemu yao, yeye akachagua Lullaby Song, ule wimbo wa kufanya hivi kumbembeleza mtoto mpaka alale.
Wewe alikufundisha, wewe alikufundisha?
Alinifundisha.
Hebu tuimbie basi.
Hata hao wote tunajua.
Haya basi tuimbieni, haya tuimbieni pamoja.
Haya. Mdondobe, mdondobe, akutobei gani, wende ukapige chama kondeni mwezi uyawanunga. Sasa ndiyo ilichukuliwa hiyo toni ya hiyo wimbo huko, serikali walichukua wakachagua kuchukua wimbo ndio kwa wimbo wa taifa, na huo wimbo unaimbwa mpaka saa hii kila mahali.
Hebu mtuimbie huo wimbo, tushikanishe na hiyo be mdondo.
Hebu wimbo wa taifa nao sasa kutoka hapo eh.
Hebu tuimbeni wimbo wa taifa sasa. Haya. Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Lolani Kalu, TV47, Tana River.